Tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwako mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Na walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na mane mane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha sherehe ya Epifania, wahusika wakubwa wanaoonekana ni wafalme watatu ambao wanaongozwa na nyota kwenda kumwona huyu Aliyezaliwa. Majina ya hawa wafalme ni Melkiori, Baltazari na Gaspar. Walikuwa ni wafalme waliokuwa wataalamu wa nyota, walioweza kutafsiri nyota na kupata ujumbe wa nini kinachoelezewa na hiyo nyota. Kristo anapozaliwa inatokea nyota upande wa mashariki, na wafalme hawa wanaiona, na kama tulivyosikia katika somo la Injili, kila mmoja anakwenda kwa ajili ya kumwona mtoto na kumsujudia, kwa ajili ya kumwona na kumsujudia. Hawaendi tu kwa ajili ya kumuona hivi hivi tu kama watoto wengine wa kifalme wanaozaliwa, bali pia kumsujudia, kwa sababu ujumbe unaopata huyo anayezaliwa ni mfalme, lakini si mfalme wa kawaida, ni mfalme ambaye ni mwana wa Mungu. Na wanapofika Yerusalemu, kama ilivyo kawaida, kama ilivyokuwa mazoea, kwa kuwa ni mfalme, wanakwenda kwenye nyumba ya mfalme. Wanategemea kwamba kwa sababu ya ukubwa wake atakuwa katika mazingira hayo mazuri. Hawajui kwamba watu wao walishamkataa, watu wao hawakumpatia nafasi, watu wao walimfanya azaliwe katika hori la kulishia ng'ombe. Habari hii haiwi ya furaha, haiwi ya kawaida kwa mfalme. Tumesikia katika somo la Injili, na Yerusalemu yote wanaingia katika fadhaa kubwa, wanahangaika. Maana yake nini? Huyu anayezaliwa ni nani? Ndugu zangu, wafalme hawa wanapofika Yerusalemu, walipoacha kuiangalia nyota ile na kuanza kwenda kupata au kuona huyu aliyezaliwa katika majumba na maeneo hayo waliotarajia, hawakuweza kuona tena kile ambacho walikuwa wanataka kukifuata. Lakini mara baada ya kufunuliwa neno, baada ya kupokea ujumbe wa neno la Mungu kama tulivyosikia kwamba iliandikwa na manabii atazaliwa katika Bethlehemu, na wanapoelekezwa Bethlehemu na kuianza kuelekea sasa katika kile ambacho kimeelekezwa na ujumbe wa neno la Mungu, waliona nyota na walifika mahali pale ambapo amezaliwa mtoto, na tunaambiwa kwamba walifurahi. Huu ni ujumbe wa kwanza tunaopata katika sherehe hii ya leo, kwamba Kristo huyu aliye nyota, aliye nuru, anapokuwa mbele yetu, anatutaka kila mmoja wetu kuelekeza macho kwake, kuelekeza mawazo yake, kuelekeza yote kwake. Wafalme hao walipotoka mbali huko walipokuwepo, waliangalia, wakaona, wakaweza kufika Yerusalemu. Tunaambiwa waliongozwa na nini? Na nyota. Lakini walipoanza kuangalia nyota ile na kurudi katika mambo ya kiulimwengu, wakajikuta kwamba wameingia chaka, sipo ambapo alipozaliwa huyo mkombozi. Tutakapoacha kuangalia hii nyota, tukapoacha kumwangalia huyu Kristo, tukapoacha kuiangalia hii nuru, na pengine kuanza kuongozwa na mambo na maelekeo na mitindo ya kiulimwengu, hatutafika, hatutaona ukweli kuhusu Kristo. Ni ujumbe tunaopewa kwamba daima tunapotaka kutafuta imani yetu, tunapotaka kujua ukweli juu ya imani yetu, tuinue macho yetu na tumwangalie yeye aliye nuru, yeye aliye mwanga ambaye anafunuliwa kwetu. Na Nabii Isaya katika somo la kwanza anamuelezea kwa namna ya pekee kama yeye ambaye anauangaza mji wa Yerusalemu. Anaambia Yerusalemu utang'aa, nuru yako itang'aa, ulimwengu utatiwa giza na watu wote watakusanyika kukujia wewe. Watu wote watakuja kwako. Kwa nini? Kwa ajili huyu anayezaliwa, anazaliwa kwa ajili ya watu wote. Anazaliwa si kwa ajili ya Yerusalemu tu, ni kwa ajili ya ulimwengu wote. Na hiko ndicho ambacho anakithibitisha na kukidhihirisha Mtume Paulo katika somo la pili, kwamba hata mataifa nayo yamefanywa kuwa warithi katika Kristo kwa njia ya Injili. Mataifa hayo au watu mataifa ni mimi na wewe ambao tumeshirikishwa hiyo furaha ya Kristo, tumeshirikishwa hiyo nuru ya Kristo. Ndugu zangu, wafalme hawa wanapokwenda sasa, tunaambiwa baada ya kufurahi, wanafunua hazina zao, wanamtolea zawadi, wanatoa tunu, dhahabu, uvumba au ubani na mane mane. Maana yake ni nini zawadi hizi? Majitoleo yaliyo ya juu kabisa ya kujitegemeza kwa huyo ambaye ni mkubwa, huyo ambaye wameona kwamba ana hiyo sifa, ana hiyo haiba ya kimungu, ambaye anastahili kupewa vyote. Ni ujumbe kwetu kwamba tunapoiendea hii nuru, tunapomwendea huyu Kristo kama nuru, tuwe tayari kujitoa wazima wazima bila kujibakiza. Tutoe vile vya thamani kabisa na kumkabidhi. Anapewa dhahabu kuashiria ufalme wake, na sio dhahabu ya kawaida kawaida tu, ni dhahabu ya Ofiri. Ofiri ilikuwa ni mji ambao nyakati hizo za Yesu ulikuwa unasifika, unaheshimika kama mji wenye dhahabu iliyo bora kabisa. Kwa hiyo wafalme mmojawapo unaona ni nini cha kumkabidhi huyu mfalme anayezaliwa apate iko kilicho cha hadhi ya juu, kwa sababu anastahili, sababu vyote ni vyake. Wanamtolea ubani ambao unaashiria ule umungu wake na ukuhani wake. Na sio ubani tu wa kawaida. Kwa nyakati zao ubani mzuri wenye harufu nzuri ulikuwa unatoka Uarabuni, kuashiria kwamba huyu anayezaliwa anapaswa kupata kitu cha thamani namna hiyo. Na manemane, mafuta yale ambayo alikuwa na kafini mtu aliyefariki, kuashiria kifo chake, kuashiria ubinadamu wake, kuweza kudokeza kwamba huyu anakuja kwa ajili ya kufa kwa ajili ya wengine. Na si manemane kutoka mahali popote pale, kutoka Ethiopia. Ilikuwa inaheshimika kwa wakati huo kwamba ni mafuta yaliyo kipekee. Kwa kila mmoja kutoka sehemu alipokuwa anatoka, alielekea kwa ajili ya kumsujudia huyu mfalme, kumuona na kumsujudia. Na alitolea zawadi hizo ikiwa ni ishara ya majitoleo yao ya hali ya juu kwa huyu mfalme anayezaliwa. Ndugu zangu, ni ujumbe wa pili tunaopata huo leo hii wa majitoleo yetu kwa huyu Kristo anayezaliwa. Kila mmoja wetu kuona kwa namna gani anampatia kile kinachostahili. Na zawadi ya juu kabisa ni nafsi yako wewe mwenyewe, na kujitoa na kujikabidhi kwake, na kujitoa mzima mzima kumwambia kama alivyosema Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, all is yours, mimi wote ni wako. Kama tunavyoimba katika wimbo mwingine kwamba Yesu najitolea kwako, nitendewe unavyotaka. Ndio majitoleo ambayo ni ya juu kabisa katika maisha yetu. Na mmoja anayekuwa tayari katika namna Maanake atakuwa tayari kumsikiliza huyu Kristo, atakuwa tayari kujifananisha na huyu Kristo, atakuwa tayari kumtangaza huyu Kristo. Ndugu zangu, ujumbe wa tatu tunaopata katika sherehe hii ya leo ni ujumbe wa hiyo nuru, yaani hiyo nuru inayoangaza, inayoonekana katika mji wa Yerusalemu, inapaswa ionekane sasa katika kanisa lililo Yerusalemu mpya. Manake kanisa linapaswa kumdhihirisha huyo Kristo kwa watu wengine, ili kwamba kama alivyosema nabii, watu waweze kukusanyika kumwendea Kristo anayeng'aa ndani ya kanisa. Na hilo kanisa ni nani? Ni mimi na wewe tulio mawe hai tunalijenga ili kanisa la Bwana, ili tuweze kweli kuwa mawe hai, tuweze kweli kumtangaza huyu Kristo. Tunapaswa kwanza, moja, kuupokea huo mwanga, kumwelewa vizuri huyo Kristo, kumweka vizuri ndani ya mioyo yetu, lakini pili, kwenda kumtangaza. Paulo amesema katika somo la pili kwamba mataifa wanapokea urithi kwa njia ya mahubiri ya Injili. Mahubiri hayo ndio maisha yetu, ndio matendo yetu sisi ya kiimani wa Kristo. Ndugu zangu, tunapoadhimisha sherehe hii kubwa katika siku ya leo, tujikumbushe wajibu wetu huo, tuweze kweli kuwa nuru inayotangaza Kristo. Kwanza tuwe tayari kuondoa matendo ya giza ndani mwetu, tuweke nuru ya Kristo ndani mwetu, ili Kristo aangaze kupitia maisha yetu, kupitia utumishi wetu, kupitia ushirikiano wetu, kupitia umoja wetu, na hatimaye watu wote waweze kukusanyika, waweze kumjia Kristo anayeng'aa katika kanisa lake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.